Inaarifiwa kwamba kocha mkuu wa timu ya Simba Steven Vandenbroeck sio kocha mkuu tena wa timu hiyo, na hii ni baada ya maamuzi ambayo ameyafanya yeye mwenyewe ya kuacha kazi na kudai kwamba anataka kwenda kusimamia ama kuishi na familia yake. Kikosi cha Simba kilipowasili bandarini leo hakikuwa na kocha mkuu wala kocha msaidizi Selemani Matola, lakini meneja wa Simba ambaye alikuwa kama kiongozi mkuu wa msafara hakutaka kulizungumzia swala hilo, na baadaye Sports Extra ikafuatilia kwenye mazoezi ya timu ya Simba ambayo yalifanyika kwenye viwanja vya Mau majira ya saa 10. Kocha mkuu huyo hakuwepo na hakukuwepo pia na kocha msaidizi Selemani Matola ambaye inafahamika kwamba yeye yuko kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Lakini baadaye kadi ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda, Sports Extra ilijaribu kumhoji Abasi Ali ambaye ni meneja wa Simba kuhusiana kuto kuonekana kwa kocha Steven Vandenbroeck, ambapo yeye alisema kwamba taarifa za mwisho za kocha wake ni kwamba angewasili na boti ya saa 10 leo Zanzibar, lakini baada ya kushindwa kuwasili saa 10 akadai kwamba atawasili kesho asubuhi. Lakini tumekwenda mbali zaidi kuweza kufuatilia taarifa hizi za kocha wa Simba kuweza kuacha kazi kama kocha mkuu kwenye timu hiyo, na taarifa za ndani kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika vimesema kwamba ni kweli Steven jioni ya leo alimalizana na CEO wa klabu ya Simba, ambapo walikuwa na kikao wawili hao, na kikao ambacho kilifikia maamuzi kwa Steven kusema kwamba anataka kwenda kukaa na familia yake. Lakini kwa upande wa meneja wa Simba, yeye hakutaka kulizungumza zaidi kwa sababu tayari amesema kwamba kocha amesema atawasili Zanzibar kesho asubuhi. Na taarifa ni kwamba tayari kocha Selemani Matola ametolewa kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa Taifa Stars jioni ya leo, na atawasili Zanzibar kesho kwa ajili ya kuweza kuja kuungana na kikosi cha Simba ambacho kimekuja Zanzibar kushiriki Kombe la Mapinduzi. Ni hayo tu kwa muda huu hapa Zanzibar, taarifa ambazo zimekuja na zimeendelea kusambaa kwa watu ambao tuko hapo uwanjani tunafuatilia mchezo kati ya Azam na Mlandege.
Okay.